Huwezi kuhama kukimbia matatizo, huwezi kuhama kumkimbia shetani au wachawi. Wachawi hawakimbiwi wala shetani hakimbiwi. Shetani tunamshinda kupitia kumpokea Yesu pekee. Akiingia ndani yako anakupa uwezo, anakupa nguvu, anakupa mamlaka na amri ya kushindana dhidi ya falme zote na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na utakuwa juu zaidi ya yote. Katikati ya miji hapa hapa watakuwa wanatembea siku za katika, wakasabia siku kwamba huyo atakufa leo, washangaa kesho nafika, huyo atakufa kesho, kesho kutwa nafika, mara mwezi, mara mwaka, mara miaka 5. Haleluya, haleluya, haleluya. Pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu, mtu wa simame. Kuna watu mko hapa mnapigiwa hesabu na wachawi, unapigiwa hesabu na wachawi na haujui, maana kuna machawi kwenye mji yapo. Kama wao wanajua tu wajui, mimi nawajua, wapo wachawi wapo. Inawezekana kwa hapo katikati yetu hapa hapa, wewe hujui, lakini nakwambia mimi wapo. Wao wananijua mimi na mimi nawajua wao, kwa kuwa ninayo nguvu ya kuona ndani ya mioyo ya wanadamu. Nakwambia huyu ameokoka, huyu hajaokoka, nafahamu. Aliyeokoka namjua, asiyeokoka hata kama uko kanisani, kama umeokoka najua umeokoka, na kama hujaokoka najua hujaokoka, sababu maandiko yanasema yule aliye wa kiroho ni rahisi kumtambua mtu wa rohoni, lakini mtu ambaye si wa rohoni si rahisi kumtambua mtu ambaye si wa roho, kwa sababu wachawi wao wanakuwa wanaingia katika roho nao kama tuliokoka. Sasa sema wao wanakuwa kwa upande wa pili wa shetani, sisi tuko kwa upande wa Mungu. Kwa hiyo mchawi ana uwezo wa kutambua watu wote hapa mkoje mioyoni mwenu, mchawi anaweza kutambua. Hata tunapohubiri wanajua kwamba tuko tumeokoka, tunaye Mungu na hana uwezo wa kutufanya jambo lote. Wanaelewa kwa kuwa tuko zaidi ya wao. Sema amen. Tuko zaidi ya wao. Haya maneno yatamka, wanatamata azime maiki, lakini hawataweza kwa kuwa tunaye Yesu Kristo, yeye ambaye alitokea wakati Yohana yupo kwenye kisiwa cha Patmo. Yohana alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Yohana alikuwa anatangaza habari za Mungu. Wakaamua kumkamata watu wenye wivu, wakaamua kumpeleka katika kisiwa cha Patmo ili akae hapo kwenye mateso.